Mimi naitwa Tauta Ndishini Laiza, mwananchi wa kijiji wa Naisinyai, wilaya ya Simanjiro. Tunahitaji mkuu wetu wa mkoa aje hapa. Tumelia kwa muda mrefu, hatujapata mafanikio. Hii ni mwaka wa 5 hatupati chakula. Mafuriko inaingia mpaka kwenye maboma yetu. Mafuriko inabeba watu kila mwaka. Tumelia na wilaya na halmashauri zetu, hatujasaidiwa kitu chochote. Tukiwa pamoja na ndugu zetu hao wa wilaya ya Arumeru na Kilimanjaro. Kwa hiyo lengo letu hapa ni maandamano ya amani ili tupate viongozi wetu wafike hapa ili waje tueleze kero zetu, kwa sababu tumelia na viongozi wa ngazi za chini, tunaona tusaidie kitu yetu, tunaendelea tu kupigwa siasa kwamba kesho kesho kesho, na muda unaendelea tunaendelea kuumia, hata chakula za watoto tunakosa. Kwa hiyo kilio chetu hapa sana ni wakuu wetu waje hapa tueleze ili tuangalie kama hiyo serikali kuu inaweza kutusaidia. Ni maandamano ya amani, hatuna fujo wala hatuna ugomvi na mtu. Tunaamini mkuu wetu wa mkoa akija hapa, Kwisi Sendiga akifika hapa lazima atatusaidia. Maji inatoka mkoa wa Arusha huko. Inatoka mkoa wa Arusha, inatuathiri wote. Hao wote waandamanaji wote ambao wako hapa, ina maana inaathiri vijiji zaidi ya kata, inaathiri zaidi ya kata tatu. Mto maji ilivyokuwa inaongezeka miaka kuwa maji ikinyesha mvua kubwa inakuja inafukia inaleta mchanga. Maana hii maji inakuja kutoka hata Kidapashi kule, Kidapashi ile ziwa la Kidapashi kule. Inaleta michanga, inaleta magogo. Magogo inapofunga mto maji inasambaa, inasambaa kupita pembezoni, alafu zinatengeneza mito zingine ambazo sio za dharura. Kama sisi kijiji cha Naisinyai tulishalalamika ndani ya serikali ya kijiji, na kijiji ikateua viongozi ambao wameenda wilayani kuongea na wakuu wa wilaya, tukaambiwa hiyo tatizo litatatuliwa. Mpaka sasa hivi haijatatuliwa. Hapa tutakaa mpaka wakuu wetu watakapokuja. Nafikiri magari tungeruhusu, lakini sasa tukiruhusu inaweza wasije.
Kwa jina naitwa Amina Idi. Kero yetu sisi ni kubwa sana. Tunateseka mama. Tuna njaa, tuna miaka 5 hatulimi mashamba kwa ajili ya maji. Maji yamebomoa mto, maji yanatapakaa kila mahali. Wanafunzi wanashindwa kupita kwenda shuleni. Shuleni Samia anataka watoto wale chakula, chakula kipatikani. Wazazi sisi ndo tunateseka wamama. Hatuna pa kukimbilia tofauti na rais umfuate sisi rais. Wamama wote wanavyotuona hapa, wote tunateseka, tuna uchungu na familia zetu. Leo tumeacha kazi zetu kwa sababu ya kumlilia nani? Rais wetu. Hatuna pa kuelekea, korongo ni maji miaka na miaka, hatuna chakula. Je, Mama Samia anavyosema watoto wale shuleni watakula nini? Tutapeleka nini shuleni? Unapima unga kilo ni 2000. Familia watakula watashiba, na watoto 6 wataishije? Barabara ni ya kwetu, watu wengine wanaifanyia kazi. Je, sisi wananchi tutaenda wapi, wazaliwa wa hapa? Tunaomba msaada kwa Mama Samia, kwa mnani yoyote yule, mtusaidie sisi wazazi. Sisi ndio mama tumesimama hapa mbele yenu, ndio tuliwachagua nyie muweze kutusaidia. Hajaelewa, maana angekuwa anaelewa mpaka sasa hivi ametusaidia. Anaelewa miaka na miaka tunalalamika hivyo hivyo, ndio maana leo tumeamua kuandamana. Sio kama aelewa, na alielewa na aliambia atatufanyia kazi, alifanyia kazi mpaka leo tumechoka. Leo hatutoki hapa mpaka kieleweke, tutalala hapa, tutaita watoto wetu, tutakesha hapa. Rais atafute mahali pa kwenda, sisi ndio wananchi tulimchagua. Hatuna pa kwenda.
Lakini niwaombe swala hili tulimalize, wenzetu wapite waendelee na kazi zao, kwa sababu wapo wajawazito, wapo wagonjwa. Tuingie kwenye utekelezaji, tuachane na maneno maneno. Na mimi jambo naokuambia, mimi naamini kwenye jambo hili sisi wakuu wa wilaya watatu ndio tutakuwa wakuu wa wilaya wa mwisho kwenye jambo hili, kwa sababu kwa umri wetu, maana wakuu wa wilaya wote vijana, Bomboko wa Hai kijana kama mimi, Lulandala wa Simanjiro ni kijana kama Ni lazima tuchukue hatua za dhati kuhakikisha hilo tatizo tunafanyaje?
Tunalitatua.
Tunalitatua na liwe mwisho. Na serikali fedha hizi zinayo, tutajua namna gani tunaipata, tutajua namna gani kupunguza tatizo mpaka kumaliza tatizo. Kwa sababu kwenye bajeti unasema tunaweza tukaliondoa tatizo kwa kiasi hiki, lakini kwa maana ya maendeleo ya nchi ni kuliondoa kabisa. Ndio maana mwanzo nilisema na yaweza mambo yote katika haya nitiaye nguvu. Mzee, si umenipigia saa 11, si tumekupigia alfajiri?
Ndio.
Na nikasema hilo wewe niachie.
Wananchi ni waombe. Wananchi ni waombeni.
Hilo si nimesema mimi si ndo niko hapa. Mimi si ndo mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti wao majamaa. Sasa tatizo liko wapi? Hilo jambo dogo tu.
Jamii hii sio wababaishaji katika utaratibu wote.
Najua.
Sasa wakishafika kiwango hichi cha kuingia barabarani wamechoka. Miaka 5 watu hawajawahi kula. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Inaweza kusababisha watu kutokuwa na nidhamu. Leo sisi tunajaribu kutoa tamko kama viongozi wao, wanatukataa mpaka sisi kutokana na njaa. Ili eneo likitibiwa tayari watu wameshatibiwa, na ninajua serikali ni sikivu, itusaidie hili, na ninajua DC wangu mimi tumeshafanya utaratibu huo.
Ndio. Na alikuja kwenye kikao.
Kama alivyokuwa anaeleza Alikuja kwenye kikao.
Alifanya mkutano DC wa Simanjiro.
Yote ile tumeyaongea. Lakini unajua mtu kishaambiwa hata bado chakula bado tusubiri kiive kiive, inaweza njaa inasumbua sana.
Kiive inaleta njaa inasumbua.
Kwa hiyo tunavyoangalia tunaelekea kwenye mazika.
Sawa.
Tunalala tena mwaka wa 6 na njaa. Sawa tu mpaka wakasema sasa ndugu zangu, ngoja na nyie mpate taarifa kwa na sisi tukoje.
Yeah.
Kwa sababu saa nyingine mkiwa huko kwenye viyoyozi hamwezi mkakumbuka kuna watu.
Ndio maana nilisema tusitumie nini?
Na hiyo nataka nikuombe tu.
Tulisema tusitumie nini? Itumike busara.
Sasa naomba hii busara itumike.
Ndio.
Tufanye, na bahati nzuri umetupa option ya kwenda kuanza mto kule ukajionea.
Kabisa.
Kwa hiyo utakuwa una ujumbe wa kuwaeleza madisi kesho tutakapokuwa tumekaa ili
Na watakuja kesho tukimaliza kikao, na wao lazima waonje joto ya jiwe ya kufanyaje? Ya kutembea.
ya kutembea.
Sio wanalala. Askari ruhusu magari sasa.